Karibu mheshimiwa, karibu sana, karibu sana mheshimiwa.
Asante, naendeleaje? Kwema kabisa. Kufanyika Mbeya mjini sababu ni nyingi, lakini moja ni kwamba tulikuwa tunapata kidogo changamoto kwa sababu malazi, watu wengi ilibidi wawe wanalala huku mjini alafu wanakuja kule kila siku, kwa sababu tamasha hili sio la siku moja, ni la siku tatu. Kama ulivyosema, tunaanza siku ya Alhamisi mpaka Jumamosi wiki hii tarehe 23 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini ya pili, kwa sababu sasa mimi ni mbunge wa Mbeya mjini, nimeona tamasha lifanyike Mbeya mjini kwa wapiga kura wangu.
Okay.
Eh.
Naam. Na kwa wale washiriki ambao wamekuwa wakishiriki, yamewasaidia kwa kiasi gani? Licha tu ya kushiriki pale, watapiga ngoma, watacheza, watapata zawadi, yamewasaidia kwa kiasi gani?
Sasa kwa upande wa washiriki, washiriki huwa wanatoka nchi nzima. Mara ya mwisho tulifanya ni 2019, 2020 hatukufanya kwa sababu mbili. Moja ni ya corona, ilikuwa kidogo changamoto kubwa, lakini la pili ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi na ngoma huwa zinafanyika kipindi hiki ambacho pia ni kipindi cha kampeni. Kwa hiyo hizo ndio sababu kwa nini hatukufanya mwaka jana. Sasa hii ni mara ya nne tunafanya. Sasa kuhusu wale ambao ni washiriki kwa maana ya wacheza ngoma wenyewe au vile vikundi vimepata faida gani? Sisi ambacho huwa tunafanya ili tuweze kuwafuatilia kwa urahisi vile vikundi ambavyo huwa vinashinda, kama nilivyosema, vikundi vinatoka nchi nzima. Huwezi kutumia kigezo kimoja kwamba kuna mshindi mmoja, wa pili na watatu, alafu ukawa na washindi watatu kwenye tamasha kubwa kama hilo. Hapana. Kwa hiyo wale majaji au tuseme mahakimu sijui ni majaji au mahakimu, wale ambao huwa wanawaangalia wale wanaocheza wanakuwepo pale siku zote tatu wakiwatazama. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wao wanapanga yale makundi. Kwa hiyo makundi yanaweza akawa labda 12. Kwa hiyo ukisema 12 maanake kutakuwa na washindi 12 wa kwanza, 12 wa pili, 12 wa tatu. Kwa hiyo wanakuwa na washindi 36. Sasa hawa 36 kwa sababu wao hupewa kama ni fedha, wanapewa kiwango tofauti na wale wengine. Hawa sasa ndio ambao huwa tunawafuatilia kwa karibu zaidi kuona kwamba wameendelea vipi. Eneo moja ambalo wanakuwa wameendelea, wakija pale kwa mara ya pili, wale ambao walishakuja mara ya kwanza, utatazama yale mavazi yao, kwa sababu wale majaji pia wanaangalia mavazi. Kwa hiyo yale mavazi yanaashiria kwamba wao kama kikundi zile fedha tulizowapa wameenda kufanya biashara, kwa hiyo wamejiongeza. Hilo ni moja. Lakini la pili, wao wenyewe wanatoa ushuhuda. Wengine watasimulia, oh, nyumba yangu nimeezeka bati sasa. Mwingine atasema sasa hivi nyanya zetu zinafika haraka sokoni na mambo kama hayo, kwa sababu ya aina za zawadi tunazotoa sisi. Kwa ujumla wake zawadi ambazo huwa tunatoa kwa vile vikundi vinavyokuwa vimeshinda, nafasi ya kwanza huwa tunatoa pikipiki, nafasi ya pili tunatoa fedha, nafasi ya tatu tunatoa fedha, alafu vikundi vinavyoshiriki pia vinapewa fedha.
Kubwa ndo wanashiriki hasa ya asilia haya. Ukiacha na sisi vijana, vijana pia tunashiriki. Tunapataje fursa kwa vijana hasa ambao wanatusikiliza asubuhi ya leo?
Vijana mimi ningependa kuwahamasisha. Kwa mwaka huu inaweza kawa mtihani kwamba watu watajiunga kikundi sasa hivi alafu waje kushiriki tamasha alafu washinde, kwa sababu wana siku mbili tu. Lakini vikundi hivi ambavyo vinasajiliwa, na nyie mtapata fursa naamini ya kuja kushirikiana pamoja nasi.
Takuwepo.
Lakini vijana huwa ni wengi na ngoma zinazochezwa na vijana ni nyingi kuliko zinavyochezwa na wazee. Kwa hiyo ziko ngoma aina mbalimbali. Kwa mfano, ngoma kama mbeta hawawezi kucheza wazee. Kwa nini? Kwa sababu inatumia nguvu. Ile kupuliza ile pembe ile huwa ni mtihani.
Inahitaji nguvu kidogo.
Lakini pia hata wale wanawake wanaocheza ni umri wa kati na vijana. Kwa nini? Kwa sababu na yenyewe inatumia nguvu. Vivyo hivyo babatoni wanatumia nguvu. Ile mikono tu kupiga ile chekeche huwa ni mtihani. Lakini ziko ngoma zingine ambazo wanacheza wazee kama ipenenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni fursa kwa ngoma aina zote. Na nilichokiona kwa miaka hii minne ambayo tunaandaa hili tamasha, vijana ni wengi zaidi kuliko wazee. Kwa hiyo vijana watumie fursa hiyo. Watoto pia wapo na sisi tunapenda wawepo, hasa kipindi ambacho wanakuwa wamefunga shule. Kwa nini? Kwa sababu tunaposema, kwa sababu lengo letu kubwa, ukiacha hii ya kuondoa umaskini, lengo letu ni kuenzi utamaduni wetu. Tunataka utamaduni wetu tuurithishe vizazi na vizazi, lakini pamoja na kuurithisha huko tumehusisha sasa na hizo shughuli za kiuchumi. Sasa kwenye kuurithisha tunatamani na watoto nao wahusike, ila sasa wahusike sio kwa maana ya kwamba waache kusoma wacheze ngoma, hapana. Wacheze ngoma kama ambavyo mtoto mwingine atacheza mpira wa miguu, basi huyu mwingine aruhusiwe kucheza ngoma kama ndicho anachopenda. Kwa hiyo ngoma nyingi huwa pia zinahusisha watoto na wanakuwepo hapo.
Na wenyewe huwa wanapata fursa. Sisi wale watoto wanaoshiriki ngoma huwa tunawapa zawadi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vifaa vya shule, fedha kwa ajili ya mavazi, kwa sababu tunataka wasome. Na hata ngoma zetu tunakimbizana na muda kidogo, lakini hata ngoma zetu tunachokifanya sio kwamba tu tukimaliza tamasha hapa basi tumeishia hapo, hapana. Tunawatafutia fursa hawa wacheza ngoma, fursa nyingine ukiacha kushiriki kwenye tamasha. Fursa mojawapo tunawatafutia ni kwenda kusoma chuo cha ile taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, wanaenda kusoma kule. Kwa hiyo maana yake ngoma zetu za jadi, ngoma zetu za asili watazicheza vile vile kiasili, lakini kitaalamu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo fursa hizo zipo na vijana wengi wanaenda kusoma kule. Wapo wanaosoma kozi za muda mfupi, wapo wanaosoma kwa maana ya miezi 3 mpaka 6, wapo wanaosoma muda mrefu kwa ngazi ya cheti miaka 2, wapo wanaosoma diploma kwa ngazi ya miaka 2. Na sisi tunalipa kila kitu, kwa maana ya kwamba malazi, zile fedha zinazotakiwa kulipa kule shuleni, kila kitu tunawalipia.
Vipi baada ya haya matamasha ambayo umeyahamasisha kama mheshimiwa mbunge, vipi mwendelezo wake hata baada ya haya matamasha, yani pasipo kuwepo kwa haya matamasha? Haya maswali mawili, asante.
Kwanza mimi niseme mimi nafurahi kwa sababu tangia tuanze kufanya haya matamasha mwaka 2016 tumeshayasikia mengine mengi yakijitokeza sehemu mbalimbali. Na sisi tunafurahi kwa maana ipi? Kwamba sisi sasa kama taifa tumeanza kutambua kwamba ni muhimu kuenzi utamaduni wetu kwa maeneo mbalimbali, kwa sababu tamaduni zetu zinatofautiana kulingana na makabila yetu. Ninaposikia kuna tamasha limeanzishwa sehemu fulani, mimi nafurahi kwamba kumbe na sehemu fulani wanafanya hivi. Kwa hivyo wale washindi sasa wa hayo matamasha mengine ndio wanaokuja kushiriki kwenye hili tamasha letu kubwa la kitaifa. Lakini kama ulifuatilia juzi juzi hapa kulikuwa na tamasha kule Mwanza ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi. Na nafikiri ulimsikia Mheshimiwa Rais alitoa maagizo sasa kwa upande wa wizara inayoshughulikia utamaduni, sanaa na michezo iangalie namna ambayo kila mkoa watakuwa wakifanya haya matamasha kwa muendelezo. Sasa jambo kama lile, mimi kama mmojawapo, si mimi peke yangu, lakini mimi kama mmojawapo wa waanzilishi wa kufufua hizi tamaduni, nafurahi sana kwamba mkuu wa nchi ameona jambo hili kwamba ni muhimu. Kwa hiyo kwa lile tangazo alilotoa, mimi nafurahi kwamba sasa serikali itafanya kwa sehemu yake, kwa sababu tunapofanya matamasha haya malengo huwa ni mengi. Huku nyanda za juu kusini, nyie ni mashahidi, hatuna watalii wengi kama maeneo ya kaskazini. Kwa nini? Vivutio vyetu havijatangazwa sana, lakini pia pengine yale yaliyoko kaskazini ni sawa tu na yaliyoko huku, kwa hiyo mtu anashindwa kuja. Lakini sasa ukitengeneza jambo kama hili, pengine sasa ni siku 3, tunaweza kupeleka hata wiki, tunazidi kuangalia namna ya kuboresha. Watu manake watakapokuwa wanakuja sasa kwenye tamasha, ni tukio la kitofauti, kwa sababu sehemu nyingine hatolikuta. Ukisema kuna tamasha sehemu fulani, watu watakuwepo wa pale. Yaani kwa mfano hata sisi tungesema tamasha hili ni la Mbeya, maana yake tungekuwa Mbeya peke yetu, sio? Lakini tamasha hili tangu tuanze, maono yetu ni tamasha la kitaifa. Ndio maana tunaleta ngoma kutoka kila mahali. Hapa kutakuwa na ngoma hadi kutoka Zanzibar. Kwa hiyo upate picha kwamba ni kubwa kiasi gani.
Naam.
Sasa maana yake ni kwamba mtu akija huku anapata hayo hayo ambayo nimeyasema. Lakini umeuliza swali la pili kwamba muendelezo wake huwa ukoje. Sasa muendelezo wake uko hivi. Sisi huwa tunalifanya hili tamasha kipindi cha kiangazi. Kwa nini? Hatutaki watu waache sasa zile shughuli zao zingine za kiuchumi ambazo huwa wanafanya, waanze tu kucheza ngoma, kwa sababu hawawezi kucheza kila siku, sio? Na kwa tamaduni zetu wa Tanzania ngoma huchezwa kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo sisi tumeunganisha hilo. Sasa kuhusu muendelezo, sisi kama nilivyosema, hii ni mara ya 4 kufanya na tutaendelea kufanya hivi. Kwa hiyo muendelezo wake ni huo. Lakini ngazi nyingine ya muendelezo ni hiyo niliyosema kwamba kipindi ambacho tunakuwa sasa hatuna tamasha, vijana tunawapa fursa kwenda kusoma ili wakimaliza tu shule warudi kwenye vijiji vyao wajifundishe zile ngoma au waanzishe vikundi vingine vya ngoma. Sasa ngazi nyingine kuhusu muendelezo, maana swali ni pana. Muendelezo wake ni kwamba utamaduni sio ngoma peke yake. Utamaduni kuna mavazi, utamaduni kuna chakula. Huko mbele tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie, basi tutaweza sasa kupanua wigo wa hili tamasha. Watu wanapokuja pengine kutoka Mwanza, wanacheza ngoma zao kutoka Mwanza, chakula chao watakuja nacho. Kwa hiyo kutakuwa na banda pale la chakula kutoka Mwanza. Kutakuwa na banda pale la chakula chetu sisi Wasafwa. Kutakuwa na chakula pale za makabila mbalimbali. Yaani ngoma zote zinazokuja zitakuja na chakula chao, alafu kitakuwa kwa tutakuwa tumefika hiyo ngazi. Alafu baadaye tunaendelea kupanua kwenye ile eneo lote la utamaduni.
Kwa Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.